إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi watu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu, wasia ambao nahitajika na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Na uchaji haupatikani isipokuwa mtu ambapo atamtafuta Mola wake akakaa kitako akayasoma maneno ya Mola wake jalla jalaluhu, ndipo atakapopata alama ya kumwogopa Mola wake aliye mtukufu. Vinginevyo itakuwa ni mtihani mzito kwake. Itakuja kufika wakati ataabudu vitu ambavyo havistahiki kabisa kabisa kuabudiwa. Akiponyoka mtu katika maeneo ya darasani hapatikani, ni kwamba atakuja kujenga itikadi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakuwekea utaratibu kwamba vijengewe itikadi hiyo ya ibada. Miongoni mwavyo ni kama jambo la mvua. Wengi katika binadamu wasiofahamu sheria ya Mwenyezi Mungu vizuri hujenga itikadi kwamba mvua inapokuja inaletwa na chombo maalum na wala sio mipango ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala wala kitu gani. Wao wanavyoamini kwamba mvua imekuja kwa sababu ya chombo fulani, au mvua imekuja kwa sababu ya mzimu fulani ambao wameenda kuabudia na kuomba mzimu huo. Basi ulipoanza kuondoka darasani ni alama yako ya kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu wa sheria huu unakwambia kon Aliman, kuwa mjuzi, ukae pahala usomeshe wenzako, au mutaalliman, au ukae pahala uchukue mafunzo ya dini ya sheria ya Allahu jalla jalaluhu, au mustami'an, au angalau uwe msikilizaji wa unasikiliza wanafunzi wasema nini, walimu wasema nini. Walam takun rabia, wala usije ukawa ni mtu wa nne, fatali utakuja kuangamia pahala pabaya. Humo katika usikilizaji, humo katika usomaji, humo katika ufundishaji, hatimaye unakwenda katika njia ambayo ya kishetani. Sasa katika darsa ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutoka katika sala al-kusuf, leo tunaingia katika sala al-istisqa, sala maalum ambayo hiyo inaabudiwa na kuswaliwa majangwani, sala ya kuomba mvua. Na kuomba mvua ni nini? Au istisqa ni nini? Huwa talabu linsani, ni utafutaji wa binadamu, minallahi taala, kumtaka Mwenyezi Mungu aliyetukuka jambo maalum, jambo ambalo limewatesa, limewataabisha. Inzali lmatar, Mwenyezi Mungu awateremshie binadamu hao mvua minas samai, ambayo inatoka mbinguni. Inda shiddati alhajati ilayhi, wakati wa shida kubwa ambayo binadamu wanaihitajia shida hiyo. Wakana dhalika, na jambo hilo la binadamu kupata mawazo na kuvuta fikra kwamba imefikia wakati watoke katika maeneo yao waende majangwani wakamuombe Allahu subhanahu wa ta'ala, yunzilu ilaihim mataran minas samai, awateremshie Mwenyezi Mungu mvua kutoka mbinguni. Kana dhalika ma'rufan, hilo jambo kwa hakika limejulikana tangu zamani, lilikuwa huko zamani ni jambo ambalo lijulikanalo fil umamil madiya, katika mataifa ambayo yametangulia kuishi hapa duniani huko nyuma. Wa huwa, na jambo la watu kutoka kwenda katika majangwa kumuomba Mwenyezi Mungu mvua, jambo hilo kwa hakika min sunanil anbiyai, ni katika mwenendo wa manabii tangu na tangu huko, mwenendo wao uko hivyo, alayhimu salatu wassalamu, juu yao manabii hao rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwafikie. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu kasema, Allah aliyetukuka amesema, wa idh istasqa Musa liqaumihi, kuikumbuka habari ambayo pale Nabii Musa alayhi salam juu yake amani alipowaombea mvua jamaa zake. Hii inaonyesha pia dalili inatuonyesha aya hii kwamba alikuwa na huruma na raia zake kabisa nabii huyu, kiongozi huyu. Akaona wanateseka, akaona wanapata tabu, akawashauri, akakaa nao, jamani, kutokana na hali ambayo imekuwa kamvu ardhi hii, tutokeni tukaombe mvua. Basi Nabii Musa alayhi salam yeye akatoka na jamaa zake kwenda kuomba mvua. Lisije likaonekanika kwamba ni jambo la kawaida tu. Kitikadi yetu wengi katika Uislamu ilivyoharibika, basi jambo hilo likaomba mvua, tunapoona ukame na mambo magumu kabisa, mazao hayamo mchini, basi mara nyingi itikadi inavyoharibika, kwa hakika tuwapelekea makombora viumbe wasiostahiki wanaingizwa katika hatia bure. Hutafutwa viongozi ambao wamekamata madaraka, watu wakakumbizia jukumu hilo kwamba mpaka mvua hainyeshi kwa sababu ya viongozi walivyokuwa wakorofi, viongozi walivyokuwa wanatesa kabisa raia zao. Kwa hakika hapo husahaulika kabisa kabisa, alladhi yumtiru al-matara minas samai wa huwa Allahu.
Anasahulika kabisa kabisa Mwenyezi Mungu kwa wakati huo, inapoonekana ardhi kame, jua kali kabisa, basi makombora hupelekewa maraisi, hupelekewa viongozi wakubwa wakubwa kabisa, kwamba wao wanafanya makosa, wanafanya maasi mpaka ardhi sasa imekuwa ni kame, mvua hainyeshi, ni kwa sababu ya madhambi yao. Jambo hilo kwa hakika lionekane tangu zamani. Wa idhi sasqa Musa, ikumbuke habari hii, Musa alipoenda kuombea mvua jamaa zake. Kana alayhi salamu yad'u rabbahu, alikuwa juu yake amani Nabii Musa anamuomba Mola wake an yunzila al-matara ala bani Israila, aiteremshe Mwenyezi Mungu mvua kwa bani Israil. Faqad kana hunaka jafafun, kwa sababu kwa hakika ndani ya kipindi chao kwa muda ule kulikuwa kuna ukame kabisa. Fajamaa bani Israila, akawakusanya kabisa bani Israil. Waqama, na Nabii Musa akasimama, yad'u Allah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yunzila al-matara, awateremshie Mwenyezi Mungu mvua. Lakin al-mataru lam yanzil, lakini kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu mvua hiyo haikuteremka kabisa kabisa. Watu wametoka majangwani kabisa, kike kiume, wadogo wakubwa kabisa, wanaenda kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, angalau Mwenyezi Mungu awateremshie maji ya kunywa. Lakini kwa bahati mbaya watu wakaswali, baada ya kuswali watu wakaomba dua, Nabii Musa akaomba dua, watu wakainua mikono pale, lakini mambo yalivyo, lam yunzilillahu almatara minas samai, Mwenyezi Mungu hakuiteremsha kabisa mvua. Fakallama Musa rabbahu, ilibidi na Nabii Musa ahoji kwa nini. Waqal, na akasema kumwambia Mola wake, ya Rabbi, e Mola wetu, da'unaka, tumekuomba sisi kike kiume, wadogo wakubwa kabisa, na wengine hawana makosa, walam tastajib lana, lakini inavyoonekana mvua haikunyesha. Basi Mwenyezi Mungu kwa dalili zote hujatuitikia katika maombi haya. Fa auha Allahu ila Musa, kwa hivyo Nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akapeleka maneno kwa Musa, ya Musa, akamwita e Musa, kaifa astajibu lakum, vipi niwaitikie mimi maombi yenu nyinyi, vipi niwasikie vilio vyenu, na vipi nitakubali mimi masikitiko yenu kwangu. Wa bainakum, na kati yenu nyinyi, rajulun, kuna mtu ambaye hayuko vizuri, mmoja tu katika nyinyi hayuko vizuri kabisa. Ndiyo maana sikukubali, sikuteremsha mvua, na hilo haliwi. Fanyeni mnavyofanya, lakini haliwi kabisa kabisa. Lilo liamua mimi haliwezi kuwa kwa muda huu mpaka ajirekebishe makosa yake iliyokuwa nayo. Kaifa astajibu lakum, vipi mimi nitawaitikia nyinyi? Wa bainakum rajulun kafirun, na katika nyinyi mliokuja kuomba hapa mna mtu mmoja ambaye imani yake sio, ni kafiri kabisa. La yu'minu bi, mimi mwenyewe kabisa hanikubali. Vipi nitaiteremsha mvua? Fanada Musa alayhi salam, kuambiwa yale Musa na Mola wake, ilibidi atoe tangazo kwa wafuasi wake, atoe tangazo kwa jamaa zake, atoe tangazo kwa wanafunzi wake. Waqala, na akasema kuambia wao, ya bani Israila, enyi bani Israila, man la yu'minu bi rabbi Musa, natangaza wazi, yoyote katika nyinyi ambaye hajamkubali Mola wa Musa, ambaye anamwabudia Musa huyo, falyakhruj min bainina, atoke katika grupu letu hili. Watoto wanateketea, wanyama wanateketea hapa, mpaka sisimizi na wao wanaingia katika hatia. Basi kama yupo ambaye hakuamini na atoke, asitubughudhi. Hatta Yunzila Allah, hatta yunzila al-matar, mpaka Mwenyezi Mungu aiteremshe mvua. Falam yakhruj ahadun, lakin kijana anasema we Musa sema, lakini hapa hatoki mtu, kwa sababu kwanza itakuwa ni aibu kabisa, ni yeye kila akitoka pale watu wataanza kumnyoshea vidole, unajua binadamu walivyo, yule ndo alikuwa atusumbua sisi, kumbe ni kafiri yule. Basi falam yakhruj ahadun, hakuna yote kabisa ambaye ametoka min alqaumi, katika watu wale. Fantadhara Musa alayhi salam, akasubiri Nabii Musa atoke mtu, huku anatoa matangazo, anasubiri mtu atoke. Falam yakhruj ahadun, hakuna yote kabisa kabisa ambaye katoka. Fadaa rabbahu marratan ukhra, kwa kuwa hakutoka Nabii Musa hakuvunjika moyo, akaona kwamba nimejitahidi kabisa kabisa kumuomba Mola wangu, mmeacha kazi zangu zote kabisa, mmeleta jamaa zangu hapa, tunamuomba Mola wetu, halafu atuitikii sisi, mambo gani haya? Si bora niende upande mwingine tu? Hapana, hakufanya hivyo Nabii Musa. Akiona kwamba hakumjibu Mwenyezi Mungu, anaendelea kumwomba tena, na hiyo ndiyo itikadi ya Kiislamu iliyokuwa sahihi kabisa. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuvunjika moyo. Ukiona kwamba Mwenyezi Mungu bado hajakujibu, kuna mengine amekutengenezea, omba tena, anakupima tu imani yake yakuje. Ukiona hajakujibu, ni kwamba kuna makorokoro bado yamebakia. Ibrahim ibn Adham wakati anatembea tembea zake Basra, basi ittama ilaihi nnasu, watu kumuona walikusanyika, wakaona kwamba leo tumejiliwa na shekhe mkubwa sana leo. Wakamwambia, inna Allaha ta'ala yaqulu fi muhkami kitabihi, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, ud'uni astajib lakum, wanadamu niombeni nitawaitikia maombi yenu. Sisi ya Aba Ishaqa nad'u Allah mundhu dahrin, tunamuomba Mwenyezi Mungu miaka mingi, fala yastajibu lana, tunakuta hadi kama hizi, lakini tunahisi mbona hatukubali, hatuitikii maombi yetu. Basi akamwambia, matat qulubukum, kinachosababisha nyinyi msijibiwe maombi yenu ni kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu hata mawazo hayapo kwake, hata fikra haipo kabisa. Unamuomba Mwenyezi Mungu pale, huku unajikuna hapa huku, yani unaomba kama unaomba binadamu vile, heshima kabisa hunayo. Basi matat qulubukum, kilichosababisha msikubaliwe maombi yenu ni kwamba nyoyo zenu zimekufa. Mtaomba miaka mpaka mtakufa kwa namna hiyo. Wakauliza, wama amatuha, nyoyo zetu zimeuliwa na kitu gani? Akaambia, asharatu ashya, mioyo yenu imeuliwa na mambo 10. Akawatajia moja baada ya moja. Miongoni mwa hayo akawatajia araftumullaha, nyinyi inavyoonekana kwa hakika mmemtambua sana Mwenyezi Mungu, lakini falam tuaddu haqqahu, hamkumtekelezea Mwenyezi Mungu haki yake inavyostahiki kabisa, ile heshima yake hamkumpa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni alama ambayo inaonyesha msikubaliwe hata maombi yenu. Bas fadaa Musa rabbahu, Nabii Musa akamuomba Mola wake maratan ukhra, kwa mara ya pili, walam yamdi lahadat, na wala haukupita muda mdogo kabisa. Wala yamdi siwa lahadat, haukupita isipokuwa ni muda mdogo. Hatta nazala almataru, mpaka mvua hiyo tayari ikawa sasa inateremka. Huna hapa napo pia saala Musa rabbahu, ilibidi Musa ahoji, amuulize Mola wake. Waqala, akasema kumwambia Mola wake, da'autuka awwala marra, nimekuomba Mwenyezi Mungu mara ya kwanza kabisa, falam tunzil almatara, hukuiteremsha mvua kabisa. Huna, lianna hunaka rajulun la yu'minu bik, Kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye hakuamini. Fanadaitu, mimi nikatoa tangazo ala bani Israila, kwa bani Israila waliokuja katika jangwa lile kuomba mvua wote kabisa. Kama kuna mtu muovu, kuna mtu ambaye hakumtambua Mwenyezi Mungu, mna mtu mshirikina humu ndani, basi atoke. Lakini kabisa lam yakhruj ahadun minhum, hakuna yoyote ambaye ametoka katika wao. Fada'autuka marratan ukhra, na nikakuomba Mwenyezi Mungu mara ya pili. Faanzalta almatara, ukaiteremsha mvua. Faauha Allahu ila Musa, hapo Mwenyezi Mungu akampelekea maneno Musa, akamwambiaje? Da'auta fil marrati alula, umeomba kweli mara ya kwanza. Warajulu kana bi kafirun bi, na kuna mtu ambaye alikuwa ni muovu kabisa, amenikataa mimi. Falamma amarta an yakhruja man la yu'minu bi, wakati ulipoamrisha kwamba atoke yule ambaye hakuniamini, amana arrajulu, pale pale baada ya kulisikia tu tangazo lile, yule mtu aliamini pale pale. Baada ya kusikia tu maneno mawili matatu, basi pale pale mtu alirekebisha imani yake, akawa ni mtu mwingine kabisa. Mwenyezi Mungu pale pale kwa sababu yake akateremsha mvua. Faqala Musa, Musa hapo akasema, qul li ya rabbi, hebu niambie, man huwa, ni nani huyo? Faqala Allahu, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Musa, satartuhu wa huwa kafirun, nimemhifadhi mimi huyo na kumficha aibu zake akiwa yuko vibaya, yuko kafiri, ana makosa, lakini mimi nimekubali kabisa kumhifadhi asipate aibu. Afdahuhu wa huwa mu'min, hivyo nimfedhehesha hapa hali ya kuwa tayari ashaamini, ili jambo kabisa haliyumkiniki. Fataalau ba'da dhalika, kwa hivyo hili jambo la kuomba mvua kwa hakika kwa watu wa zamani lilikuwepo. Njoni tena baada ya hapo ila istisqai namli, kuja kuangalia hata kumbe viumbe wa Mwenyezi Mungu hufikia wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu mvua. Binadamu amejisahau, lakini viumbe hivi kwa hakika havimsahau kabisa aliyewaumba. Kullu qad alima salatahu, tena kila kiumbe kimejua namna gani ya kusali wa tasbihahu, na namna gani kimsabih Mola wake. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi binadamu mlivyokuwa na akili ambazo kidogo finyu, hamtambui kabisa kabisa ng'ombe yule anamsabih Mwenyezi Mungu namna gani, ng'ombe anaswali wakati gani, hilo hamjui kwa hakika. Kuku anamsabih Mola wake wakati gani, hilo hamjui kabisa. Labda baadhi ya maeneo tu, kama ikifika saa 6 pale jogoo anaweza kutoa tangazo maalum, unajua kwamba sasa wakati wa swala unakaribia. Na ikifika saa 9 kamili, basi naam, jogoo lazima atoe sauti saa 9:30 hali kadhalika. Ikifikia magharibi na ikifika saa 10 usiku, saa 9 usiku, basi jogoo anatoa tahadhari, anatoa tambii, anamsabih Mola wake kwa wakati ule, binadamu akoroba kitandani. Basi kullu qad alima salatahu wa tasbihahu walakin la tafqahuna tasbihahum ta'alu ila istisqa'i namli, njoni kuangalia habari ya mdudu chungu sisimizi, hata na yeye anaomba Mwenyezi Mungu mvua kutokana na ukame uliokuwa mwingi. Ma Suleimana, pamoja na nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman, juu yake amani. Wa an Abi Hurairata, na habari yake huyu tutaichukua kwa sahaba mmoja ambaye alimkubali sana Mtume mpaka akapokea maneno mengi kutoka kwenye kinywa hicho cha Rasulullahil Karim. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, katika habari alokuja nayo Abi Huraira kutoka kwa Mtume, Mtume kasema kharaja Suleimanu, alitoka nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman, ambaye huyu alipata bahati ya ufalme ambao hakubahatika katika binadamu yoyote kupata ufalme aliokuwa nao yeye. Na alimwambia kabisa Mola wake, Ampe ufalme ambao la yambaghi li ahadin min alalamin, ambao haupatikani kwa yoyote katika viumbe wake, na kapewa kweli. Kharaja Suleimanu alayhi salam yastaski, alitoka na yeye pia vile vile baada ya kuona mambo magumu, mazao hayamo, wanyama na kufa, basi alitoka yeye na jamaa zake anaenda kuomba mvua. Faraa namlatan, yuko njiani kabisa, alimuona mdudu uchungu, mustalqiyatan, mdudu uchungu amelala chali, amelala kimgongo mgongo, ala dhaharia, kalalia mgongo wake, kainua miguu juu, mdudu uchungu kabisa, mdogo kabisa. Wewe ukimwona unamkanyaga, unaona ni kiumbe gani hichi, lakini kwa hakika kumbe vinamsabih Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana kila wakati mtu anatakiwa amtake msamaha Mola wake, kwa sababu anawakawanyaga wadudu ambao wanamsabih Allahu jalla jalalu. Anatakiwa mtu awe mwangalifu kabisa ala ma tadubbu fi hajail, kutokana na vile ambavyo vinatambaa katika mgongo wa ardhi, avipi haki yake pia vile vile. Alimuona mdudu uchungu amelala chali, amelalia mgongo wake, rafi'atan qawaimaha, mdudu uchungu huku akiwa ameinua, amenyanyua miguu yake kabisa kabisa, ila samai, miguu hakuelekeza chini, inama, hakika miguu yake, rafi'atan, ameinyanyua miguu hiyo, ila samai, kuielekeza mbinguni. Takulu, mdudu chungu akawa anasema maneno yafuatayo: Allahumma, Mola wetu, inna khalqun, hakika sisi bado ni viumbe, min khalqika, tena katika viumbe vyako, laisa bina ghina, sisi hatuna kutosheka, hatuna utajiri kabisa, an suqiyaka, kutokana na kinyweshaji chako, mvua yako hii, maji yako, hatutosheki kabisa kabisa, hatuna utajiri sisi, hatuna visima kabisa, labda kwamba tutachimba visima au tutaweka maudhi, hatuna hayo sisi. Faqala Nabii Suleiman kuyaona yale na kumwona mdudu uchungu anagaragara pale, anamuomba Mwenyezi Mungu, akasema irji'u, rudini. Kaambia jamaa zake rudini kabisa. Faqad suqitum, kwa hakika mmekusha nyeshelezewa nyinyi mvua, bida'wati ghairikum, kwa maombi ya wengine wasokuwa nyinyi. Kuna wenzenu tayari washaomba zamani, musende kabisa mkaharibu. Yawezekana Mwenyezi Mungu akaizumia mvua kwa sababu ya madhambi yetu, kwa hivyo turudini. Hadithi hiyo rawahu Ahmadu wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, Allahumma inna khalquk, mdudu uchungu kasema, ewe Mola, hakika sisi ni viumbe vya khalqun, ni viumbe, min khalqika, tena katika viumbe vyako, fala tamna anna, usituzuilie sisi mvua, bidhunubi ibadik, kwa makosa ambayo wanafanya viumbe wako. Fala tamnau anna fadlaka, usituzuilie sisi fadla zako, au bidhunubi alibadi, usituzuilie sisi kwa madhambi yetu, kwa makosa yetu, au kwa makosa wanaoyafanya wanadamu. Usituzuilie sisi mvua. La ghina lana an suqiyak, kwa sababu sisi hatuna kutosheka, hatuna utajiri ya kwamba labda pengine tuna hakiba ya maji ambayo umetuletea sisi Allahu. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, illam taskina, mdudu chungu ukasema, ikiwa hautotunyeshelezea mvua sisi Mola wetu, tuhlikuna, bora basi tuangamize, tuondoe. Illam tuskina, ikiwa Mwenyezi Mungu hutoteremshia sisi mvua, faamitna, bora afadhali tuue, ai Linastariha, ili tupate sisi kupumzika, min adhabi alqahti, kutokana na hii adhabu ya ukame. Mpaka wadudu uchungu sisimizi wanapeleka masikitiko hayo, bidhunubi bani adama, kwa makosa wanaoyafanya wanadamu wenyewe hawana habari, lakini wadudu uchungu wanamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine unaweza ukaona wanatembea mitaani kabisa wanyamapori kutafuta maji. Midhambi ilivyokuwa mikubwa mno inayowasakama viumbe wengine, midhambi ya binadamu. Faidha bisuleimana wa man ma'ahu, tahamaki Suleiman na alionaye wale waliokuwa naye, basi wakarudi katika safari hiyo, mvua ikawa inanyesha. Wa an Aishata radhiyallahu anha, na njoni sasa tutoke kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman tuje kwa nabii Muhammad. Yeye ilikuwaje? Hadithi ambayo amempokea mama Aisha, qalat, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu na yeye, hina bada ash-shamsu, wakati jua lilipozidi kabisa ukame ushakuwa mwingi. Faqa'ada ala al-minbari, Mtume baada ya kufika jangwani akakaa kwenye mimbari kabisa, akasema thumma qala, ikisha akasema fakabbara, kwanza akamtukuza Allahu subhanahu wa ta'ala, wa hamida azza wa jalla, wa hamida Allah azza wa jalla, akamsifu kwa sifa kubwa mno kabisa Mola wake na kumtakasa kila aina dosari. Thumma qala, ikisha akasema innakum shakautum jadba diyarikum, hakika nyinyi mmelalamika ukame miji yenu, ni kwamba muhogo hauji, mpunga hauji, mitende haiji kabisa kabisa. Shakautum, mmetaki kabisa kabisa na kulalamika, jadba diyarikum, ukame wa miji yenu, wastikhari almatar, na kuchelewa mvua kwamba imechukua muda mrefu haiji haji kabisa kabisa. An ibani zamanikum, kutokana na muda mrefu kabisa uliokwenda katika maeneo yenu, ankum, kwenu nyinyi. Waqad amarakumullahu azza wa jalla an tad'uhu, na alichokuamrisheni Mwenyezi Mungu ni kwamba mumuombe yeye. Wa wa'adakum, na pia akawaahidi an yastajiba lakum, awaitikie kabisa kwamba yeye mtakapomuomba atakubalia maombi yenu, lakini kwa masharti. Thumma qala, ikisha mtume hapo akasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema zilizokuwa nzuri anastahiki kupewa Mola mlezi ambaye anawalea viumbe wote, Arrahim, Arrahmanur Rahim, ambaye anamimina rehma nyingi kabisa ndogo, anamimina rehma ndogo ndogo kwa wale ambao wanamkubali na wasiomkubali. Rahmatuhu wasi'a kulla shay'in, rehma yake kwa hakika, huruma yake imeenea kwa hakika kila kitu. Arrahimu, mwenye kuwapa rehma ambao waliokuwa watu maalum huko akhira yaum alqiyama. Maliki yawmiddin, yeye ndo mfalme wa siku ya malipo. La ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa zaidi yake yeye Allah. Yafalu ma yuridu, anafanya ayatakayo. Allahumma anta Allahu. Hizi ni adabu wakati mtu ambapo anaomba Allahu subhanahu wa ta'ala, unamtukuza kwanza Allahu, unaambia kabisa kabisa Allah, la ilaha illa anta, hakuna mola mwingine ambaye anastahili kufanywa ibada ya kweli isipokuwa ni wewe. Tafalu ma turidu, unalifanya Mwenyezi Mungu unalolitaka mwenyewe. La anta, la ilaha illa anta, hakuna muabudiwa isipokuwa wewe. Mtume alikuwa anakwenda katika mtindo huo, anaambia Malik yaumiddin kwamba wewe ndiye mfalme wa siku ya malipo. La ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa mwingine isipokuwa ni Allahu. Yafalu ma yuridu, anafanya yatakayo. Allahumma, ewe Mola wetu, anta Allahu, Tumekuja hapa jangwani kabisa, na wewe ndiye Allah, la ilaha illa anta, hakuna muabudiwa mwingine isipokuwa ni wewe. Alghaniyu, wewe ni tajiri. Wa nahnu alfuqarau, na sisi tumekuja hapa ni wanyonge kabisa. Anzil alaina alghaitha, tuteremshie Mola wetu mvua. Waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan, na tujalie kile ambacho umekiteremsha katika mvua kiwe na nguvu kabisa kabisa na kifike katika maeneo husika. Ila hin, kichukue muda kidogo, kisiondoke moja kwa moja. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud. Kinachofanywa baada ya kuteremka mvua ni kitu gani? Idha nazala al-matar, wakati mvua inapokuja, fasunnatu, utaratibu uliopo wa dini, idha nazala al-matar an yahsira al-insanu thawbahu, akuja kidogo kabisa mtu nguo yake, liyusiba al-mataru ba'da badanihi, ile mvua ipige kabisa baadhi ya mwili wake. Qailan, isitoshe anachotakiwa kusema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Mwenyezi Mungu, mmimino huu ufanye kwamba ni mmimino ambao uwe unaleta manfaa katika mazao yetu, katika kilili chetu, katika vilili vyetu, katika mwili wangu kabisa. Ujalie mmimino huu wa mvua uwe sayyiban nafi'a, uwe ni mmimino ambao ndani yake mna manufaa makubwa mno kabisa ambao nitapata katika mwili wangu. Basi mvua inapokupiga kwa hakika kuna material fulani ambayo yanatengeneza katika mwili wako. Ndio maana sheria ikakutaka kwamba ukuje kidogo ikupige angalau kidogo mvua. Jambo hili lisije likaonekanika kwamba ni jambo la kipuuzi sana. Watu hawana kazi kabisa, wanatoka si watu watachimba visima tu. Hapana, kuchimba kisima Allahu subhanahu wa ta'ala anaweza akafanya maji kuwa ni ghaura ya makavu kabisa, yakakauka kabisa kabisa. Allahu alladhi, Allah yeye ndiye ambaye yursilu riyaha, wakati anaiandaa mvua hiyo anapeleka pepo kwanza, fatuthiru saaban, basi watu wakishamuomba Mwenyezi Mungu mvua hii, pepo hizo zinatawanya kabisa kabisa na kuibua mawingu. Fayabsutuhu, pepo hizo zikishaanza kuibua mawingu zinatawanya mawingu hayo, fi samai, katika mbingu, kaifa yashau, Mwenyezi Mungu anatawanya mawingu hayo kwa namna ambavyo na pahala ambapo anapopataka yeye mwenyewe, pasina kutumia labda chombo gani wala kitu gani. Waja'aluhu kisafan, na anafanya mawingu hayo kuwa ni mkusanyiko. Fatara alwadqa yakhruju, baada ya Mwenyezi Mungu kuyakusanya pahala fulani, fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, utaona sasa mvua inatoka katika hayo mawingu. Fa idha asaba bihi man yashau, mvua inapomfika yule ambaye amtakaye Mwenyezi Mungu, min ibadihi, katika waja wake, idha hum yastabshiruna, utahamaki wao utaona wanafurahi kabisa. Mtu anachukua jembe lake kafurahi kabisa, na zaidi awe mkulima akenda kwenye muhogo wake, kwenye migomba yake, akiona kwamba kijani kibichi, binadamu kwa hakika furaha zake zinakuwa kwa wakati huwa hazisemeki. Lakini akienda kwenye muhogo wake akiona kwamba sasa unaanza kupiga umanjano, hapo sasa anaanza kulalamika, anaanza kumfikiria Allahu subhanahu wa ta'ala vingine. Lakini mvua inapokuja, idhahum yastabshiruna, tahamaki viumbe binadamu, wadudu, wanyama, wao wanapata bishara. Wa in kanu, na ilhali ya kuwa wao walikuwa min qabli an yunazzala alaihim, kabla kuteremshiwa mvua, min qabli, kabla kuteremka mvua hiyo, la mublisin, ni wenye kukata tamaa kwa muda mrefu. Fandhur, Ila athari rahmatillahi, sasa mja katika ile kuteremka mvua, usio kwamba unakoroma tu kitandani kwamba mvua inanyesha inatia usingizi kabisa ujiweka ndani tu. Hapana, unachotakiwa fandhur ila athari rahmatillahi, angalia sasa kwenye alama za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, namna ya vile ambavyo anaifufua ardhi, anaihuisha baada ya kufa kwake ardhi. Inna dhalika la muhyi al-mauta, mwenye kuyazungumza haya ni yule ambaye anahuisha vitu vilivyokufa. Wa huwa ala kulli shay'in qadiru, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kila kitu Mwenyezi Mungu ni muweza. Usijione kwamba masikini sana, umasikini huu mpaka lini? Hapana, innahu ala kulli shay'in qadiru, yeye juu ya kila kitu ni muweza, anaweza kukuinua dakika mbili nyingi. Salatul istisqa yusannu. Sheikh Shaukani anasema swala hiyo inasuniwa inda aljadbi, wakati ambapo tayari ukame ushatanda. Lakini nani anayevuta angalau mawazo hayo ya kwamba watu watoke waende wakaombe mvua? Nani? Mambo ya Kiislamu kwa hakika yanatoweka taratibu kabisa, na Mtume amezungumza hayo. Yataondoka mambo ya Kiislamu kidogo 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 kidogo, yatoka unakwenda tu, hakuna tena kabisa kabisa. Husikii kwamba labda mtaa fulani watu wametoka wakenda akamomba Mwenyezi Mungu mvua, husikii habari hizo. Wao kusikia kwao malalamiko, mambo magumu, maraisi wanatutesa sisi. Hawasemi kwamba labda wakatadhara, wameogopa Mwenyezi Mungu, waone kwamba sasa tumekosea, tukamuombe Mola wetu. Hakuna kabisa kabisa, husikii kabisa kabisa. Tangu kuzaliwa sijapatapo kabisa kusikia kwamba labda pengine kuna watu fulani walitoka special kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, sijasikia hapo kabisa. Basi yusannu inda aljadbi, inasuniwa kabisa kabisa wakati watu wanapoona ukame mwingi, rakaatani, kuswaliwa swala hiyo rakaa mbili, baadahuma, baada ya rakaa mbili hizo, khutbatun, kutolewe mawaidha makali mno, tatadhamanu dhikra, mawaidha hayo yawe yanakusanya kabisa kabisa ndani yake watu kukumbushwa, ndani yake kumtaja Mwenyezi Mungu, ndani yake kama kuna binadamu amejisahau katika kumwabudia Mola wake kwa wakati ule akumbuke kwamba amesahau. Tatadhamanu dhikra, mawaidha yanakusanya kabisa ukumbusho wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman a'rada an dhikri, na Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambaye atasahau, atadharau ukumbusho wangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, ajijue hapa duniani mpaka akhera atakuwa na maisha magumu mno, maisha ya tabu sana, maisha yanakwenda songo mbindo, maisha ya dhiki kabisa. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, isitoshe tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Qala, hajafiki pahala lalamike, pahala pagumu mno kabisa, pahala ambapo hakuna kabisa kabisa hata upeleke malalamiko, hakuna. Labda pengine kuna maandishi yabadilishwe. Mwenyewe anasema ma yubaddalu alqawlu ladayya, hakuna kubadilisha usemi wangu kwangu mimi. Wama ana bidhallamin lilabid, wala mimi sikuwa mwenye kumdhulumu mja yoyote. Kama kujidhulumu, umejidhulumu nafsi yako mwenyewe. Basi fa inna lahu ma'ishatan danka, atakuwa na maisha ya tabu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tamfufua siku ya kiyama kipofu. Qala rabbi lima hashattani a'ma, hajasema pahala pagumu, e Mola wangu, kwa nini ukanifufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, na mimi hali ya kuwa duniani nilikuwa ninaona. Qala kadhalik, Mwenyezi Mungu akamwambia tumekufanya hivyo maksudi.
Kwa nini Mola wangu? Atatka ayatuna, zilikufika aya zetu, fulani na fulani walikukumbusha wewe mambo ya Mwenyezi Mungu, na walikukumbusha kabisa liqaa yaumikum hadha, kuhusiana na mkutano wa siku yenu hii, ukadharau, ukaona chochote lolote kabisa. Fanasitaha, ukadharau kabisa kabisa. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo utadharauliwa. Hatutambui kabisa kabisa, labda kuna kiumbe labda ateketea, hatuna habari ya hilo. Waman yu'rid an dhikri rabbih, bado Mola wetu umetushika, anasema yoyote atakayedharau maonyo na ukumbusho wa Mola wake, yasluku adhaban saada, atampeleka Mwenyezi Mungu kwenye adhabu zenye kupanda juu kila wakati, kila siku. Ikiondoka hii inakuja nyingine, hakuna kushuka chini. Maisha kila siku watakuwa wanapanda. Tunatuangalie mambo yanavyokwenda kabisa leo, tuangalie riski zinavyokwenda kabisa, hizo kazi zenyewe za tabu kabisa. Akipata mtu pesa hajui ametumia nini kabisa, mambo yalivyokuwa yametaiti, kwa sababu a'radna kitab Allah, tumedharau chombo thamani mno ambacho ametuletea sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema wa man amila salihan, yoyote ambaye tafanya mema, min dhakari, awe mwanamme au untha, au mwanamke. Sasa hivi wanawake wamekuwa ndio vibarua wa ujenzi. Anabeba zege kabisa mtoto mwanamke, wakati mwingine anafika mpaka saa 6 usiku kabisa, ameroa kabisa kabisa vumbi. Baada ya kuwa waqanna fi buyutikunna, tulieni majumbani, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msitembeze kama walivyokuwa wanawake zamani ambao hawajafikiwa na nuru ya Uislamu. Wanawake wakitembea majiani ovyo, wanawake wakionekanika mili yao ovyo, kwa sababu hawajapata nuru ya kuweza kuwahifadhi. Ulipokuja Uislamu wakaambiwa stop, waqarna fi buyutikunna, tulieni majumbani. Lakini leo wamekuwa ndio vibarua ujezi kabisa, tena anakwenda kabisa na mme kuja kuomba kibarua kabisa, anabeba zege mwanamke kabisa, tena nyumba wakati mwingine inakuwa ni ya ghorofa, anapanda nalo juu kabisa. Basi kwa hakika waman yu'rid an dhikri rabbih, yoyote kwa maana ya yoyote, awe ni mke awe ni mume, lakini akidharau maonyo ya Mola wake, kilichopo ni kwamba yasluku adhaban saada, atampeleka Mwenyezi Mungu kwenye adhabu zenye kupanda juu kila wakati, hakuna kuteremka chini. Basi khutba hiyo wakati watu wanaoidhiwa baada ya kuswali salatu istisqa ya kuomba mvua, wanaoidhiwa tutadhamanu dhikra, ikusanye ndani yake kukumbusha watu mambo ya Allah, wasimsahau, wasimdharau, watarghib, na pia kupendezeshwa fi taa, katika mambo ya taa, wazajri, na watu kukemewa walioingia katika bahari ya makosa, wakemewe sana kwa wakati ule. Na kama mzungumzaji yatakiwa sauti kwa muda ule ibadilike vile vingine kabisa. Wazajir anil ma'siyati, wakemewe kabisa na makosa. Wayastakthiru limamu, na azidishe kabisa imam wa ma'ahu, na yule aloenda kusali naye, min istighfari, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha pale, waduai, na kumuomba kabisa, biraf'i aljadbi, kuondolewa ukame, wayuhawiluna jami'an, na wabadilishe kabisa wote walioenda kusali kule, ardiyatahum, nguo zao, shuka zao, kama amevaa shuka wanatakiwa zibadilishe kabisa, wazigeuze kulia kuwe kusoto na kusoto kuwe kulia, kuonyesha kabisa unyonge kabisa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira anasema kharaja an-nabiyyu yawman, Mtume alitoka siku moja, yastasqi bina, Hali ya kuwa sisi ametupeleka kwenye ibada ya kuomba mvua, anatutakia sisi mvua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalla bina, kufika jangwani kiongozi wetu mtume wetu akatusalisha rakaataini, rakaa mbili, bila adhanin, tena pasina adhana maalum, labda atolewe mtu toa tangazo, walioko mbali wasogee karibu. Hakuna tangazo maalum la adhana wala iqamatin, wala iqama yoyote kabisa. Thumma khatabana, ikisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu akatukhutubia sisi. Wadaa Allah azza wa jalla, akamuomba Mola wake aliye mtukufu. Wa hawala wajhahu nahwa alqiblati, akaugeuza uso wake upande wa kibla. Rafi'an yadaihi, huku akiwa amenyanyua mikono yake miwili. Thumma qallaba ridaahu, ikisha shuka yake ile akaigeuza. Fajaala al-aymana, akakufanya kule sehemu ya kulia, ala al-aysari, akakufanya ni sehemu ya kusoto, wal aysara, na akakugeuza kule sehemu ya kusoto, ala al-aymani, akakufanya kwamba ndiyo sehemu ya kulia. Ingawa hadithi hii ambayo akhrajahu Ibn Majah, ameitoa al-Imamu Ibn Majah, ni hadithi katika kitabu chake, ni hadithi 1268, lakini wadhaafahu al-Albani, Imam Albani baada ya kupitia wapokezi waliopokea hadithi, baadhi yao wameyakuta kidogo wana dosari, hadithi akaitia dosari. Hakadha ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa mtume. Yarfa'u yadayhi fi istisqa'i, anainua mikono yake kabisa kabisa wakati anaomba mvua. Hatta yura bayadu ibtaihi, mpaka zinaonekanika kabisa ule weupe wa kwapa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anainua mikono wakati anaomba dua hiyo ya mvua, sababu ni pahala ambapo panahitaji unyenyekevu hali ya juu kabisa kabisa. Mkifanya maskhara mvua Mwenyezi Mungu ataizuia kabisa isinyeshe. Wakana sahabatu, na masahaba nao pia vile vile walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu mvua. Faman ba'dahum, mpaka baada yao, yastaskuna bi ahli salahi, wanaenda kuomba mvua kwa watu ambao waliokuwa wema, kuwatumia watu ambao waliokuwa wema, wakamchagua kiongozi wao kwamba huyu tunamuona ni mtu wa kheri, wakamtaka kwamba awaombe mvua watoke katika maeneo yao wende katika maeneo ya majangwani. Basi katika suala hilo hamna tatizo kabisa kabisa kumtaka mtu ambaye ni mwema akuombee katika maombi ambayo yanastahiki kabisa. Wala siyaman, hasa hasa kabisa, man kana min qarabati nabii, wale ambao wako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama faala Umar, kama alivyofanya Umar radhiyallahu anhu. Fa innahu, hakika ye Umar istasqa bil Abbasi, alitaka hii mvua, kuombewa mvua kwa kumtumia sahaba huyu Abbas ambaye ni ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min ad'iyati an-nabii, na katika miongoni mwa maombi ambayo Mtume alikuwa anaomba, Allahumma, alikuwa akiomba Mtume, ewe Allah, isqi ibadaka, uwanyeshelezee waja wako, wa bahimatak, na wanyama wako, wanshur rahmatak, na eneza Mwenyezi Mungu rehema zako, wa ahyi baladaka almayita, na uhuishe mji wako ambao umekufa. Huo ndo taratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aloweka kwa wafuasi wake ambao ni waumini watamkubali, wasije wakafika pahala wakaangamia. Alielekeza kila jambo la kheri. Darasa ijayo insha Allah subhanahu tutakuja kusoma kitabu Aljanaiz, mlango ambao utakuwa unazungumzia mazishi, mwisho wa binadamu hapa duniani, anafika kaburini.
Subject hiyo insha Allah itakuja wiki ijayo. Ish ma shita fa innaka mayitun, ishi upendavyo, kula upendacho, lakini iko siku utakufa, iko siku utafikiwa chini. Ulio ya chuma ndiyo ambayo yatakusaidia huko chini. Darsa hiyo insha Allah wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.